Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa kwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani serikali imepunguza viwango vya kodi kwa bidhaa muhimu za vyakula, ambapo maamuzi yaliyofanywa katika swala hilo yamezingatia maslahi ya wananchi pamoja na wafanyabiashara, ambapo serikali imeweka bei elekezi kwa bidhaa muhimu za vyakula zinazotumika zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Rais Dr. Mwinyi amewataka waumini kuhakikisha sadaka wanazozitoa zinawafikia wanaostahili na wanaozihitaji zaidi, kwani ni jambo la faraja kuona kwamba hivi sasa hapa Zanzibar zipo asasi nyingi za kiraia ambazo zinashughulikia ukusanyaji, upokeaji na ugawaji wa zaka na sadaka kwa wanaostahili na kurahisisha kuwatambua na kuwafikia wenye kutoa pamoja na wale wenye sifa za kupewa.
Serikali imeweka bei elekezi kwa bidhaa muhimu za vyakula vinavyotumika zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bei hizo zimejumuisha faida kwa wafanyabiashara wa jumla na rejareja. Ni matumaini yangu kwamba wafanyabiashara wataitumia vizuri fursa hii na watahakikisha malengo ya serikali ya kuwapa wananchi unafuu wa bei za bidhaa yanafanikiwa.
Vile vile Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa ibada ya funga inafundisha kuwa wastahamilivu na wavumilivu, wenye subra na uwezo wa kudhibiti matamanio ya nafsi, kwani funga ni fundisho na kigezo cha subra, jambo ambalo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu na limehimizwa na Mwenyezi Mungu katika aya mbalimbali kwenye Qur'ani tukufu. Muhammad Mfaki, ZCTV, habari.